Watoto oi, wamama oi. Pia wamama Huruma, mnakumbuka 2017 nilinunulia watoto wenyu poti. Si nimenunulia watoto poti? Si nimenunua poti? 2017 nimepeana poti more than 7 million. Na hizo poti nilitumia 7 billion kuzinunua. Si ninawajali? Si ninawajali wakazi wa Huruma?
Sana.
So nyinyi wote mumeona 2017 nimepatiana poti 7 million, si ndio? Kwa hivyo hata siku ya leo nataka nipatiane poti zingine juu mnajua hii chama yangu nilibadilisha jina nikaita PMK, Poti Movement of Kenya, si ndio? Poti Movement of. Kwa hivyo nimekuja na poti mingi hapa hivi za kupatia wamama, ndio angalau gharama ya kununua pamba zienda chini, si ndio mama? Wamama oye! Wamama oye! Watoto waende, watoto waende haja, watoto waende haja. Chukueni wamama oye! Kwenu wamama oye! Hii poti sitapatiana kwa sababu hii ni poti ya mheshimiwa. Hii ni poti ya mheshimiwa, hii ni poti ya VIP, sawa sawa? Hii ndio natumianga. Kwa hivyo hii sitapeana, nyinyi toshekeni na hizo zenyu, sawa sawa? Wakazi wa Huruma. Msikuwe na wasiwasi, nitashughulikia mambo yote. So mkinipigia kura next time nitawapatia poti zikiwa na vifuniko, sawa sawa? Next time mkinipigia kura nawapatia poti zikiwa na nini? Vifuniko. Poti oi! Poti oi! Poti oi! Chama ni gani? PMK, Poti Movement of
Many unbearable hours later.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Let the poor breathe.
We ni Kechi, unanipeleka wapi?
Nani unazungumza?
Sinaongea na wewe.
Nani wewe? Sikuoni uko wapi?
Niko nyuma yako.
Nyuma yangu wapi? Na sikuoni wewe.
Niko juu ya mgongo wako.
Wewe, unafanya nini wewe? Mgongo wangu wewe.
Wataka kuniangusha.
Pepo mwangalie shetani ibilisi.
Yaani mume wangu mimi waniita pepo.
Ah, Zainabu mke wangu ulikuwa fani kwa mgongo wangu.
Si ni wewe akanibeba. Mbona kanitua kwa mbuzi wenzangu?
Mimi niko nimebeba mbuzi, mbona ulijigeuza mbuzi Zainabu wewe mke wangu?
Mimi mume wangu kajigeuza mbuzi maana yake uliniacha bila pesa, pesa ya kukula lunch. Sasa mimi nilikuja hapa nikajigeuza mbuzi ndo nikule nyasi.
Mke wangu nikakwambia je, nikakwambia ningoje nyumbani mimi niende nikalete pesa za lunch, alafu hapo unajigeuza mbuzi. Eh? Mimi nilikuwa niende nikaibe mbuzi nilete tupike. Kumbe ushajigeuza mbuzi mimi nakuiba. Sasa ulikuwa unanipeleka nini kwa nyumba?
We mbona waiba mbuzi basi na mbuzi za wenyewe?
Mke wangu najua kuna pesa, mimi naenda kuiba mbuzi, kumbe ushajigeuza mbuzi unakula nyasi na mimi niko njaa. Wewe si mtu mzuri mke wangu, kusema kweli.
Mimi ni mzuri, siniambia mimi ni mbaya.
Wewe si mtu mzuri.
We mbona waiba mbuzi na nilikukatazia maneno?
Ah, mimi sitaki mambo yako, mimi hata mimi nimeenda sitaki mambo yako.
Pia mimi sitaki maneno yako, si ujigeuze mbuzi basi tukule nyama.
Nani akule nyasi?
Tukule nyasi.
Siwezi kula nyasi mie.
Jigeuze mbuzi tukule nyasi pamoja.
Wewe geuka mbuzi nikupeleke kwa buchari uchinjwe nikule.
Nani achinjwe?
Si wewe.
Mimi nikule mimi.
Kwa hivyo nataka nikufe njaa uko na nguvu za kujigeuza mbuzi.
Nakwambia ujigeuza mbuzi pia wewe tukule nyasi basi.
Siwezi fanya hiyo kazi. Wewe nenda zako, mimi nende zangu.
Nenda.
Hata kutoka leo tumeishana.
Hata unisaidii, nenda.
Mwangalie.
Basi mbona nilioleka kwa mwizi?
Wewe.
Mimi waniita mweu.
We mweu nini?
Waniita mweu mume wangu.
We mweu, mweu wewe mwangalie. Shinapa kuniambia.
Tomorrow.
Hii chai ina sukari.
Ati chai ina sukari?
Eh, nimekuitisha chai yenye iko na sukari na hii haina.
Hii chai iko na sukari hapa tukipika chai lazima tunaweka sukari.
Ai, sina kwambia ukweli hii chai ina sukari.
Wanjoroge, kwa nini kuweka chai sukari?
Ah, tuliweka sukari mkubwa.
Na huwa anasema ina sukari.
Kwanza leo tumeweka sukari mingi sana excess.
Madami chai iko na sukari wewe.
Si mimi naona kwambia ina sukari. Kunywa kidogo basi usikie. Haina sukari.
Nikunywe kidogo, ina sukari aje? Madamu na yenyewe haina sukari. Wanjoroge, kwani leo mbona mjaweka chai sukari?
Ah,
Hii chai nimeonja nikasikia ina sukari kusema kweli.
Haina sukari kabisa.
Nimeonja nikapata ina sukari.
Sasa tufanyaje boss?
Leta sukari tuweke kwa chai ya madam ya kunywa chai yake.
Sawa sawa, sukari ndio.
Madam acha uletewe sukari uweke ndani ya chai, sawa?
Sana naletwa askari niweke kwa chai gani na chai ndio hiyo umemaliza yote.
Nimekunywa yote.
Si ndio si umekunywa yote na mimi
Hai, si ni kuonja nimeonja madam.
nilikuwa nimekunywa kidogo, umekunywa kikombe mzima.
Lakini unajua wewe hata hukuwa na haja ya chai, wewe ulikuwa na haja na sukari. Sawa, acha uletewe sukari yako kwa kikombe ulambe, sawa sawa?
Mimi ni kitu cha chai sikuwa najua.
Si akimaliza atalipa chai, sawa sawa?
Nani alipe?
Wewe sukari au?
Alipe chai umekunywa.
Nani amekunywa?
Mimi nilipia mwanaume mkubwa chai hapana.
Si ndiye ameniambia nikunywe.
Sukari ni mkubwa.
Wewe sitaki mchezo.
Siwezi.
Patie sukari.
Kama wito na kwanga ametuzoea sana.
Hebu shika lamba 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 sukari alafu ulipe chai.
Nani? Nani? Siwezi lipa.
Atalipaje chai yenye hajakunywa? Wewe si umekunywa hata chai yako.
Huku sukari na chai zinalipishwa kando kando. Sukari ni 30 bob, chai ni 70. Kwa hivyo inakuja 100.
Ulisema hivyo, ulimwambia hivyo.
We madam nayo nyamaze. Umelipa chapati mbili na unaongea ni kama mtu mwenye amelipa nyama. Nyamaza.
Wacha ongea juu nyinyi mawito umetuzoea sana. Mimi siwezi lipa chai siwezi na mimi naenda silipi.
Sitaki mchezo madam. Utachonga unaenda wapi? Njoroge, hebu toka ufunge mlango.
Naenda.
Toka ufunge mlango.
Siwezi lipa mimi.
Utachonga waru huku, acha nikwambie.
Nani achonge?
Acha kwanza nipigie.
Mimi nichonge waru na niome kunywa chai.
Acha nipigie Kamau, nimwambie asikuje shift yake.
Ungemwambia ukianza.
Anakimbia na bill.
Hey.
Weka chini.
Halo Kamau. Leo usiingie kazi, kuna mtu tumepata atachonga waru gunia 8 zenye unachonganga. Sasa usiingie. Madamu unasikia leo unachonga viazi leo.
Hawezi chonga
Siwezi.
Eh?
viazi.
Siwezi.
Unadhani hebu kwanza ingia kitchen.
Hiyo si ni
Nani?
Njoroge, hebu kuja tumuingize kitchen, kuja amka.
kazi yenu. Usijaribu kuingia hiyo
Mlango nimefunga, wewe ingia huku ndani.
Niwache.
Wacha mambo yako.
Nani?
Ingia huku ndani.
Wallahi sisongi.
Ingia huko.
Utachonga viazi leo.
Utachonga.
Sisongi.
Ingia huku ndani.
Utachonga, ingia huko. Hata toka huko hadi alipe.
Lazima alipe hizo vitu zote.
Ai, anadhani hiyo tena tuliweka pamoja naye.
Hizo
Hapana, huyu amekunywa
Wewe madam nyamaza.
wewe nyamaza.
Na amekula chapati moja hapa ni kama amekula nyama, anaongea ni kama amekula nyama.
Hata zingekula
Wewe,
ni yangu.
matumbo afadhali.
hebu kwanza leta hadi hizi. Unaleta, unaongea leta.
Nini kulipa? Nimelipa, hiyo si ni chakula yangu.
Umelipa nini? Kwa nini unateteana?
Kwani si wewe umekunywa chai ya mwenyewe?
Hebu toka uende.
Tomorrow for sure.
Sasa niogelee sasa. Kwani uswim?
Oh, mimi siswim.
Kuja nikufundisha kuswim.
Mimi sitaki.
Hapa kama nikufundisha kuswim. Ay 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 ay. Hey, nakwambia Mungu.
Maji ni baridi.
Baridi wapi? Eh? Unasikia venye iko sawa?
Ni baridi.
Mimi nakwambia hii ndio maisha sasa. Mungu ameamua kutuletea Mombasa Nairobi. Sasa hapa tuko Indian Ocean, ni kujibamba kujibamba.
Imagine.
Eh? I'm telling you, hapa nakwambia tumesave pesa, tumesave pesa hapa.
At least hadi tumesave do.
Hapo tumesave pesa ati tushinde tukienda Mombasa na tuko na Mombasa yetu hapa.
Si ndio babe? By the way, do tumesave. Tunafaa tuanzishe biashara ya kuuza bano.
Lazima tuuze bano.
Breathe.
Babe, cheers.
Yeah.
Mwah.
Na kuna baridi.
Ah, mimi sisikii baridi hata.
Mimi natetemeka kila pahali.
Ah, mimi sioni ukitetemeka.
Mimi.
The following day.
So mganga Abdalla alikuwa anasema juu hana avocado, mmoja wenyu ajitokeze ageuzwe avocado.
Connecting, connecting.
Mganga Abdalla, hakuna mwenye anataka kugeuza avocado, sasa atafanya nini ndugu yangu? Sawa, 1 2.
Kinuthia, Kamau, Njoroge, Wanjiku, you have been eliminated. You have been eliminated. Umepoteza mashujaa tena mara ya pili. Oi, oi.
Oh. Oh. Nyinyi mnajaribu kunionyesha samaki ndio nisonge, eh? Eh? Ndio mnigeuze avocado mnikule, si ndio? Mimi sisongi.
The next day.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. La Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Omena. Amina. Nipe ingine moja. Acha kwa hivyo father, manze sijashiba. Nipe niongeze sakramenti ingine moja. Sikuwa na hiyo roho. Nikitoka kwa nyumba sikuwa nimekunywa chai manze. Nimeamka mapema jo ndio nisichelewe na ibada. Nipige sakramenti ingine moja. Nipige ingine.
Tafadhali ondokea wenzako kule sakramenti.
Acha hizo. Acha hizo bishop, acha hizo bi supermarket.
Ondokea wenzako apate sakramenti. Kwa jina la Baba.
Ai, kwa jina la Baba nini? Enda nazo.
Wewe rudisha sakramenti wewe.
Sirudishi, kurudisha kitu gani?
Rudisha.
Unanipatia sakramenti moja kusema ukweli, nimetoa sadaka 250. Hiyo ni kunibeba ufala. Hizi naenda nazo.
Tafadhali rudisha hiyo sakramenti.
Ah, sirudishi. Fanya kenye utafanya, unasikia?
Brother, nini mbaya?
Wacha kuniambia, fanyeni kenye mtafanya.
Ah, wachana naye, wachana naye. Wachana na yeye.
Ai, kwani nifanya kenye mtafanya, sitambui. Ala, mpateni sakramenti moja, fanyeni kenye mtafanya.
Wachana na yeye.
Bombo plata hapa. Bombo.
Ala.
Mungu samehe hiyo kondoo.
Unaitaka ni kondoo? Wacha kuita kondoo unasikia? Wewe usiite kondoo wewe ama nikuzungusha zungusha wewe enda kufanya fanya wewe. Wewe usiite kondoo.
Bishop, tulia tulia.
Early the next morning.
Nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Nasadiki kwa Mungu mmoja, ninasadiki. Ndiye Baba yetu Mwenyezi, ninasadiki. Muumba mbingu pia dunia, ninasadiki. Nasadiki kwa Yesu Kristo, ninasadiki.
Nauza ndizi, nauza ndizi, mimi nauza ndizi.
Nasadiki, nasadiki.
Nauza ndizi, nauza ndizi, mimi nauza ndizi. Na moja ni shilingi 10. Mimi nauza ndizi.
Nasadiki, nasadiki, ninasadiki. Nasadiki, nasadiki, ninasadiki.
Diki na sadiki, mina sadiki, na sadiki,
Mwana wa pekee wa Mungu,
mina